Ni dhana imezoeleka ama mazoea ambayo baadhi ya watu katika jamii hupenda kuyatumia kumuita mwathiriwa pasipo kujua athari zake kwa mwathirika. Magonjwa ya afya ya akili ni magonjwa yasiyoambukizwa na ambayo humpata mtu kutokana na changamoto mbalimbali anazopitia katika maisha. Lakini je, jamii inauelewa kwa kiasi gani? Tumaini Television imefanya mahojiano na Isaac Lema, msaikolojia tiba idara ya afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa afya ya akili MEHATA. Na kwanza tulitaka kujua ukubwa wa tatizo hilo, na hapa anafafanua.
Tunapozungumza magonjwa ya akili huwa tusiti pia kuzungumza afya ya akili, kwa sababu afya ya akili ni ile hali ya ustawi. Ni sawasawa na mtoto anapopelekwa kliniki, hatumpeleki kwa sababu anaumwa, ni kwa sababu tunatamani kujua maendeleo yake. Kwa afya, kama ilivyo afya ya mwili, huwa kuna afya ya akili. Na tukizungumzia afya ya akili ni jambo la kila mmoja, na ndio maana huwa tunawauliza watu mara ya mwisho kupima afya yako ya akili au kufanya uchunguzi wa afya yako ya akili ni lini. Sasa nitafafanua nini maana afya ya akili ili niweze kurudi sasa kwenye ugonjwa wa akili ni nini. Tunapozungumzia afya ya akili ni ile hali ya ustawi ambapo mtu ana uwezo wa kuendana na msongo wa kila siku, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kuendana na stress. Na tunapozungumzia stress tunazungumzia swala la ambalo ni katika maisha ya binadamu kuna wakati tunakutana na changamoto, maisha yanatupa changamoto mbalimbali, na vyote hivyo tunatakiwa tukabiliane navyo. Sasa kuendana navyo ni afya bora ya akili. Lakini la pili ambalo huwa ni la msingi sana ni mtu kujua uwezo wake ili aweze kufanya aliyoko ndani ya uwezo wake na kuachana na yale yaliyoko nje ya uwezo wake au kuyajengea uwezo.
Ugonjwa unapoingia katika familia, suala la matibabu hupelekea baadhi ya watu kuogopa kwenda hospitali kupata matibabu. Vipi kuhusu matibabu kwa watu wanaopitia changamoto ya magonjwa ya afya ya akili? Huyu hapa msaikolojia Lema anafafanua.
Matibabu kwa upande wa kuchunguza, kutibu magonjwa ya akili pia yanagharamiwa na mifuko au tunasema tuseme inahifadhiwa na bima za afya. Kwa hiyo kwa yote mwenye bima hizi huduma anazipata, kuanzia dawa, matibabu mengine kwa mfano haya ya kisaikolojia na kijamii, lakini pia hata uchunguzi na kumwona daktari. Lakini pia kwa wale ambao hawana bima bado wana nafasi ya kutumia mfumo uliopo kwenye jamii, kwa maana ya kwamba kuchangia kiasi kidogo, lakini bado wanapata. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa katika matibabu yanayofanyika kwenye eneo la afya ya akili na magonjwa ya akili ukilinganisha pia na matibabu mengine ya kawaida ambayo mtu anaendea. Kikubwa tu ni kwamba ukiangalia hata uchunguzi wake sio gharama, kwa sababu vipimo vyake ni vile maongezi zaidi, mtu anaozungumza na wewe, sio kwamba anatoa damu inaingia maabara unatakiwa kulipia. Kwa hiyo ukiangalia bado tunaweza tukasema kwamba gharama yake ni nafuu. Ni nafuu kwa sababu anazungumzia maisha yako ya kila siku.
Jukumu la afya ni jukumu la kila mtu katika jamii kuhakikisha anachukua jitihada za hiari ya kupima magonjwa nyemelezi ambayo ni vigumu kuyaona na kuyatambua kwa macho, likiwemo changamoto ya magonjwa ya afya ya akili. Afya ya akili ni sehemu ya haki ya binadamu. Thamini afya yako kwa kupima mara kwa mara na kujua afya yako. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.